E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo huwa najivunia sana kwenye tasnia ya ujenzi ni kuitoa nyumba kwenye mfumo wa zamani na kuiweka kwenye mfumo wa kisasa. Tulienda site ku survey ambayo ilikuwa ni Jogoo, Mbezi Jogoo, na nilikutana na hili banda ambayo unaoliona. Hili lilikuwa ni banda tu la kawaida. Nikuombe mdau wangu usikatishe video katikati, kwa sababu hii ni video ya before, namna ambavyo tulivyoikuta, tukachukua picha, tukaingia ndani, tukaona mikato ya ndani, nikachukua vipimo vya nyumba yote hii. Lakini dhumuni na lengo la mteja wetu ni kwamba alikuwa anataka kuitoa hii nyumba kwenye mfumo huu na kuiweka kwenye mfumo wa kisasa. Kwa hiyo mimi nataka uone ni namna gani ambavyo nilivyoitoa hii nyumba huku na kuiweka kwenye mfumo wa kisasa zaidi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza ukajionea hapo, nikuonyeshe namna ambavyo hii nyumba ilivyo kwa sasa hivi. Hii nyumba yetu kwa sasa hivi ni hii hapa, ina muonekano huu hapa ambao picha zake ni hizi hapa. Naweza kuonyesha na picha zake ili upate kuelewa ni namna gani ambavyo Mr. House anaweza kufanya kazi kuitoa hiyo hiyo nyumba yako ambayo unaiona labda unaichukulia poa na kuidharau na kuiona ni nyumba ya kawaida. Mimi nikija na imodify na kucholea na kudesignia kitu kama hiki kwa mfumo wa 3D, alafu kama utataka kufanya kazi na mimi it's okay, itakuwa better zaidi, lakini kama utakuwa na fundi wako unamkabidhi tu faili zima la ramani, yeye mwenyewe anajua anacheza nalo vipi. Kwa hiyo ile nyumba ni hii hapa ambayo unavyoiona. Kwa hiyo huku ni sehemu ya mbele na huku ni nyuma. Hapa ni sehemu ya nyuma kwa upande huu huku, hii ni sehemu ya nyuma kwa upande huu hapa, na hii ni sehemu ya ubavuni. Kitu ambacho ni cha msingi sana, kwanza unatakiwa kuelewa, tumeitoa hii nyumba kwenye mfumo wa kawaida kwa bati la kupaua kawaida, na tumeiweka kwenye mfumo wa hidden roof, kwa maana ya bati lake linakuwa linamwaga maji upande mmoja, ambapo ni nyuma ni huku. Na kila siku waga nazungumzaga ni hidden roof nzuri sana, hazina changamoto ya kuvuja wala nini. Na washauri sana wadau wangu, unapotaka kufanya maamuzi ya kujenga hidden roof, jitahidi utengeneze hidden roof ya staili hii, yani maji yamwage upande mmoja. Lakini pia kuna swala la pili la kuhakikisha kwamba hizi canopy za madirisha hakikisha zinakuwepo, kwa sababu kuna mvua zile za upepo, watu wengi wamekuwa wakiathirika na maji kupita kwa dirishani. Kwa hakikisha hizi canopy hizi zinakuwepo, ni muhimu sana, ni very important hizi kwa ajili ya hizi nyumba za hidden roof. Kwa hiyo ramani yetu kwa body structure ndio hiyo hapo kama ambavyo unavyoiona, lakini tukija kwenye floor plan, floor plan yetu ni hii hapa. Hii ndio floor plan yetu ambapo mteja yeye amepata hapa kuna varanda. Nadhani kwenye hata body structure unaona kuna varanda mbili. Kuna varanda ya upande huu hapa na kuna varanda ya upande huu. Varanda ya upande huu kuna chumba, jiko na choo. Ni very simple, chumba, jiko na choo. Varanda yake ni hii hapa. Na ukija kwenye varanda ya upande huu kuna sitting room, kuna jiko, kuna chumba ambacho ni master yake hii hapa. Kwa hiyo kuna master na jiko, huku kuna master sitting room pamoja na jiko lake. Na ukubwa wa ile nyumba ambayo nimeikuta mimi ilikuwa ina ukubwa wa mita 13.4 kwa mita 8.5. Huo ndio ukubwa wa ile nyumba. Kwa hiyo hata wewe mdau wangu, kama unatamani kuitoa nyumba yako kwenye mfumo wa kizee na kuiweka kwenye mfumo wa kisasa, unaweza ukanipigia namba ndio hizo hapo. Kuna namba ya WhatsApp hapo, lakini pia kuna namba ya kupiga kawaida, ambao namba ya kupiga kawaida unapiga kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 kwa sababu ni namba ya ofisi. Ila kwenye namba ya WhatsApp unaweza ukanitumia ujumbe anytime, japokuwa uwaga natoaga ratiba na muda ambao unaweza ukanipata kwenye WhatsApp kuanzia saa 1 usiku na mpaka saa 6 usiku, lakini wewe unaweza ukatuma message muda wote, mimi nikakujibu tu muda wote. Kwa mpaka hapo nadhani nimeishia hapo, na kama itakupendeza zaidi unaweza uka comment na uka like chochote, lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya usubscribe. Naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.